Bwana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Yammi, tuko naye hapa. Yammi, mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Unajisikiaje kwanza leo kuja kuperform kwenye show ya Baba Levo?
Najisikia vizuri sana kuwa hapa na I can't wait to perform kwa kweli.
Usiniambie nini umetuandalia kwanza muda huu.
Mengi zaidi mtajionea nyewe wenyewe.
Okay. Kwa kuna vingi sana tuvitegemee.
Yeah, of course.
Sawa. For the first time Baba Levo anakuambia wewe ni moja kati ya watu ambao wataperform baada ya kufanya uzinduzi wa 7 Media. Kwako ilikuwaje? Kwa sababu Yammi tunamwona kama ni mtu fulani hivi mwenye aibu sana kuperform mbele za watu. I remember show yako ya kwanza niliona ulishindwa hata kujiachia vile ambavyo unajiachia kwenye video ambazo tunaziona sasa hivi. Ilikuwaje?
Ile ni show ya kwanza kwanza. Hakuna mtu anayeanza anajua.
Yeah,
Lakini baada ya pale nilianza kupata experience na kila kitu kipo sawa kama umeangalia show zangu zilizopita.
that's
Lakini pia baada ya kupata taarifa na mwaliko wa Baba Levo nilifurahi sana na nilimshukuru kwa kunialika kwa sababu ametambua uwepo wangu. Yeah.
sawa sawa. Kwa maana hiyo tunategemea vitu vikubwa sana huko ndani.
Of course.
Sawa. Yammi ni mpenzi wa comedy.
Yeah.
Ni comedian gani ambayo unavutiwa sana ukiona kasimama pale mbele anazungumza?
Wote.
Kwa nini wote? Kuna yule ambaye ni favorite.
Kwa sababu wote wananichekesha.
Hey.
Yeah, wananichekesha Ndaro, Leonardo, wote wananichekesha.
Okay.
Na wengine wengi.
Okay, performance ya wasanii wewe unakuja kuperform Mac Voice pamoja na DVoice. Kwako wewe ni msanii yupi ambaye anakuvutia zaidi ya hawa wawili kwenye jukwaa?
Wote wananivutia. Wote.
Okay. DVoice tumefanya naye interview muda si mrefu, akasema kwamba anakupenda. Anapenda the way ulivyo. Kwako wewe unamwambia nini DVoice?
Nampenda pia. Yeah.
Yammi, kabla hatujafika kwa DVoice, nataka tumzungumzie DVoice ila mwishoni kidogo.
Naam.
Nataka kwanza tuzungumzie outfit ya Yammi. Yammi anapendelea sana kuvaa nguo zinazoonyesha kitovu. Kama nakumbuka, mimi ni mpenzi sana wa kufuatilia comment za watu. Nilipita kule nikaona watu wanasema huyu binti ameanza kucharuka sasa hivi. Ukipokea comment ya mtu anasema umeanza kucharuka, wewe kwako unaionaje?
Hazinivunji moyo kwa sababu pia watu wanavaa pengine zaidi ya comment mbaya. Kwa ni sanaa na tunahitaji tufanye vitu vinavyotakiwa kufanya kwenye sanaa.
Okay.
Nje wenzetu haya ni mambo ya kawaida.
Yeah, that's
Kuna wengine wanavaa zaidi ya hivi, kina Cardi B wanavaa mpaka nguo za ndani tu. Kwa hiyo mimi hakuna cha ajabu, sasa hivi nishazoea. Ya, kwa hainisumbui tena.
kuvaa nguo ambazo zinaonyesha kitovu ni fashion yake, popote anapoenda ni lazima avae hivyo.
Ni maamuzi tu, nimeamua mwenyewe, napenda basi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna comment moja nilisoma nikaambiwa huyu dada mwacheni tu akae kitovu wazi, lakini mshaurini avae nguo ya ndani. Ni kweli Yammi havai nguo ya ndani? Nizungumza tu. Waambie tu kweli.
Navaa jamani.
Wanasema unaonekana mpaka sehemu za naniliu.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Wewe ushai kuona?
Mimi sijawahi kuona. Mimi nimesoma comment.
Sasa sio kweli. Ni watu tu wanaamua kucomment, lakini sio.
Okay? Sawa. Tumefanya interview na rafiki yako wa karibu, naweza nikasema kwa sababu tumepata nafasi ya kuona naye mara mbili mara tatu. Namzungumzia huyu msanii mpya DVoice. Akaweka wazi kuwa yeye ni mtu ambaye anaku appreciate sana kwenye kazi zako. Pia akasema anakupenda. Yaani ni mwanamke ambaye anatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano. Yaani una lipi la kuzungumza kwenye hili kwanza?
Ndio kasema hivyo.
Yes.
Mimi nampenda pia, siwezi kumchukia.
Na
Napenda na namshukuru kwa kunipenda.
unatamani pia na wewe kuingia naye kwenye mahusiano?
Sasa hayo ni mambo ya kukaa mwenyewe kujifikiria kama nitaamua niwe naye au nisiwe naye.
Lakini anatembea na Lulu Diva. Musi kama unaweza ukajitafutia.
Sasa ndio maana nimekwambia ni mambo ya kukaa na kujifikiria. Kwa nikiamua, nikiona
So you know about Lulu Diva, is it?
sijui, na mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia.
Okay. Sawa sawa, kwa hujui kama ni kweli anatembea na Lulu Diva ama la.
Yeah, sijui, sifahamu.
Sawa. Lakini DVoice ni mwanaume labda wa type yako ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano? Yes or no?
Mwanamume yeyote ni type yangu.
Kwa nini mwanaume yoyote?
Ili mradi tu ajue kunitunza, kunikea, yani ku take responsibility kama mwanaume.
Okay.
Yeah.
So on that unamaanisha kwamba Yammi yuko kwenye mahusiano na huyo mwanaume anamtake care Yammi. That's why tunamwona Yammi kila siku anashine.
No. Sijasema nipo kwenye mahusiano, lakini nimesema mwanamume yeyote, yani ili mradi tu awe anajua kunitunza, kunijali, kunithamini, kunipenda vizuri basi.
Okay. Sawa sawa.
La, Yammy napendaga sauti yake, ana sauti nzuri sana. Ana sauti nzuri.
Umesema kwamba kuna ngoma ambazo nataka uzitoe kama as singer.
Yes.
Umeona? Kwa kuna ngoma gani ambazo labda za kimataifa zaidi ambazo una plan kuzifanya? Tumeona ngoma za nje zikiwa zina nani sana, zinapata sana show nje. Kwa wewe ngoma za kimataifa zipo vipi?
Uzuri ni kwamba sisi tumetoka kidogo, utandawazi umebadilika. Sisi tupo kizazi cha analog, unajua. Kwa hiyo pia kuna maya ambayo nimeandaa endana na usasa na kuna wasanii ambao nimeshirikiana nao ambao ni wa kisasa ambao DVoice ni sahihi kufanya nao nyimbo. Kuna wasanii mimi sio sahihi kufanya nao nyimbo. Sio kwamba ni wabaya au sio kwamba ni wakali. No, but ni sahihi mimi kufanya nao wao wimbo. Kwa hiyo sio vibaya ba.
Kuna ngoma kutoka Nigeria labda?
Na ngoma Nigeria, na ngoma Marekani, na ngoma Saudi, na ngoma Ghana. Yes, na washikaji wengi wengi hapo. Kama Nigeria ndo na wanangu wengi wakina Lion.
Umesema unampenda Yammy huku unahusishwa na mahusiano na Lulu Diva. Hii ni kama
Hasa Lulu Diva mzuri sana. Ukizungumzia top 3 ya wasanii ambao wafanya muziki Tanzania hapa, ya nani not Lulu mimi. Lulu anaweza kugusa namba 2, namba 3.
Namba moja unampa nani?
mnavaliana nguo kabisa sasa.
Namba 1 sijajua ila ni hapo namba 2 fulani, namba 1 fulani. Yaani top 3 hawezi kukosa. Lulu Diva ni msanii mzuri sana.
Na una date naye kweli?
I know, but he is my friend, so
Kuna picha yako ilionekana nyumbani kwa Lulu Diva kipindi ambacho
Unamwandikia ngoma sasa.
rafiki yake sio mbaya.
alikuwa anarekodi.
Hata mimi mwenyewe nina picha yake.
Nguo zako anavaa.
We, na nguo anavaa.
Tunavaliana.
Eh?
Tunavaliana.
Rafiki yako.
Mnavaliana.
Sio mbaya, yes.
Mna urafiki mzuri sana kufikia tu mpaka mnavaliana nguo.
Hey.
Sasa unajua sisi tulivyo kidogo tuna unyamwezi fulani, unajua age na change, hatuwezi kukaa eti kama eti tukiwa na nani basi. Ni mwanamke mzuri Lulu, kwa ukimzungumzia Lulu Diva unazungumza piskale kweli kweli.
Kama ikitokea Yammy naye amekubaliana na wewe kuwa kwenye mahusiano, unaenda wapi hapo kati ya Lulu Diva na Yammy?
Nitaangalia sasa kama sina mahusiano nitamkubalia pia, unajua.
Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi una mahusiano
Hapo sasa mimi nipo katikati, sijielewi mimi na jinsia gani kana.
kwa sababu gani? Unayemdate hauna uhakika kama ana wewe au
Kuna sehemu tu nipo na mahusiano lakini yako sawa kwa.
ni mkubwa kwako kama alivyo Lulu Diva?
Sasa Lulu Diva sio mkubwa. Lulu Diva mtoto mdogo miaka mingapi? 29. Lulu Diva mkubwa.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi miaka 21. Sasa mtume wetu sisi kamoa, mtume kaoa na miaka 23, mkiwa na miaka 45. Sasa miaka 20 na miaka 7 sijui 6.
So ni kweli una date na Lulu?
Hata kama ikatokea nikadate naye sio mtu mzima, sio ni utu uzima wake.
It's not that bad kudate naye.
Yeah, sioni.
Umri kwako sio tatizo.
Sio umri tu sio tatizo, yani sio mtu mzima, ni bado mtoto mdogo kwa sisi vijana. Hapo hamna mwanaume mdogo.
Unahisi ni mwanamke gani ambaye akiwa na umri huwezi kudate naye akiwa na umri mkubwa, na ni umri gani?
Mimi aanze aguse kuanzia labda 38, ila 35, 30 ngapi? Ni watoto wadogo tunaruka nao.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Lulu Diva?
Lulu Diva mzuri, alafu ana ngoma ana ngoma makali Mnyamwezi.
Kuna ngoma yoyote ambayo mtafanya naye?
Yes, na ngoma naye. Na ngoma naye nzuri sana.
Unasema kwamba imekuwa rahisi wewe kuja kuperform kwenye show ya Baba Levo kwa sababu Baba Levo yuko karibu sana na Diamond na pengine hamna malipo yote ambayo yamefanyika. Hebu tuambie, je, kuna malipo yote ama ni msaada kama vile bosi wako na Baba Levo wanaelewana?
Sasa pia Baba Levo ni familia, lakini sasa kwa familia hiyo sana nakalia kwa sababu mimi ninapokuja sana nimevaa outfit, nimetumia gharama nyingi sana hapa kuvaa.
Yeah.
Kwangu mimi ni gharama nyingi, inawezekana sio hela nyingi, gharama nyingi. Kwa hiyo hapo lazima hakikisha mimi napendeza hata kama sikunilipa hela yangu. Mimi nalipa kidogo kiwango cha show.
Okay.
Mimi Dar es Salaam navaa show dola 10,000. Kwa hiyo yes, nimeweka 25 fulani.
Dola 10,000. Yeah, sure.
Yes. Kwa hiyo ni hela nyingi kidogo, lakini sasa hata kama utolipa ile, hakikisha unafanikisha mimi kuto kuharibu career yangu, napendeza, nina ulinzi, nina usafiri, nikija nakula, nitavaa, nitabaki na hela yote mkono. Kwa Baba Levo still kwa familia, still kwa brother, kaona hapana mdogo wangu, wewe ni mfanyabiashara, unafanya muziki, so siwezi kukuacha kinyonge.
Yeah.
Utachukua hii, utazuia, utavaa hii, utakaa nayo mfukoni, hii utamlipa bodyguard, utamlipa hivyo, yes.
Yeah.
Wakati wa utambulisho wa kuwa nyinyi mtaperform kwenye hii show, watu wengi sana waliipenda ukaribu wenu na Yammy. Pengine watu wakatamani hata kusikia ngoma yenu ya pamoja. Kuna mazungumzo yote yamefanyika kati ya management yake na yako?
Yammy nimejaribu, unajua mimi Yammy nampendaga. Nampendaga.
Kimapenzi?
Ya, nampendaga sana Yammy. Yammy nampendaga.
Okay.
Natamani atoe msichana wangu. Kwa hiyo naongeaga naye pia, kwa hiyo but shy kujaribu kuongea kuhusu swala la kazi pia. Kwa hiyo still bado kuna mpango wa kuwekeza wimbo kwa sababu mimi pia nina project zangu ambazo natakiwa niziachie. Nina mawe yangu ambayo sihitaji kumshirikisha msanii yoyote duniani.
Okay. Okay.
Natakiwa niwashirikishe watu adabu kupitia mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutafika kipindi mimi na Yammy tutafanya wimbo, I think Mungu akijalia utatoka, yes.
Okay. Na unasema unavutiwa na Yammy. Yeye amekujibu nini?
Yammy napendaga sauti yake, ana sauti nzuri sana. Ana sauti nzuri.
Umesema pia kwamba kuna ngoma ambazo nataka uzitoe kama as singer.
Yes.
Umeona? Kwa kuna ngoma gani ambazo labda za kimataifa zaidi ambazo una plan kuzifanya? Tumeona ngoma za nje zikiwa zina nani sana, zinapata sana show nje. Kwa wewe Ngoma za kimataifa zipo vipi?
Uzuri ni kwamba sisi tumetoka kidogo utandawazi umebadilika. Sisi tupo na kizazi cha analog, unajua. Kwa hiyo pia kuna maya ambayo nimeandaa endana na usasa na kuna wasanii ambao nimeshirikiana nao ambao ni wa kisasa ambao DVoice ni sahihi kufanya nao nyimbo. Kuna wasanii mimi sio sahihi kufanya nao nyimbo. Sio kwamba ni wabaya au sio kwamba ni wakali. No, but ni sahihi mimi kufanya nao wao wimbo. Kwa hiyo sio vibaya
Kuna ngoma kutoka Nigeria labda?
Na ngoma Nigeria, na ngoma Marekani, na ngoma South, na ngoma Ghana. Yes, na washikaji wengi wengi hapo. Kama Nigeria ndo na wanangu wengi wakina Lion.
Umesema unampenda Yammi huku unahusishwa na mahusiano na Lulu Diva. Hii ni kama
Hasa Lulu Diva mzuri sana. Ukizungumzia top 3 ya wasanii ambao wafahamu muziki Tanzania hapa, ya nani not to me. Lulu anaweza kugusa namba 2, namba 3.
Namba 1 unampa nani?
Namba 1 sijajua, ila ni hapo namba 2 fulani, namba 1 fulani. Yaani top 3 hawezi kukosa. Lulu Diva ni msanii mzuri sana.
Na una date naye kweli?
I know, but he is my friend. So
Na kuna picha yako ilionekana nyumbani kwa Lulu Diva kipindi ambacho
Unamwandikia ngoma sasa hivi.
rafiki yake sio mbaya, hata mimi mwenyewe nina picha yake.
alikuwa anarekodi.
Nguo zako anavaa.
We, na nguo anavaa.
Tunavaliana.
Eh?
Tunavaliana.
Rafiki yako.
Mnavaliana.
Sio mbaya, yes.
Mna urafiki mzuri sana kufikia tu mpaka mnavaliana nguo.
Hey.
Sasa unajua sisi tulivyo kidogo tuna unyamwezi fulani, unajua age na change, hatuwezi kukaa eti kama eti tukiwa na nani basi. Ni mwanamke mzuri Lulu, kwa ukimzungumzia Lulu Diva unazungumzia piskale kweli kweli.
Kama ikitokea Yammi naye amekubaliana na wewe kuwa kwenye mahusiano, unaenda wapi hapo kati ya Lulu Diva na Yammy?
Ah, nitaangalia sasa kama sina mahusiano nitamkubalia pia. Unajua?
Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi una mahusiano au?
Hapo sasa mimi nipo katikati, sijielewi mimi na jinsia gani kana.
Kwa sababu gani unayemdate hauna uhakika kama ana wewe au
Ah, kuna sehemu tu nipo na mahusiano lakini yako sawa kwa hiyo.
ni mkubwa kwako kama alivyo Lulu Diva?
Sasa Lulu Diva sio mkubwa. Diva mtoto mdogo miaka mingapi? 29. Lulu Diva mkubwa.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi miaka 21. Sasa mtume wetu sisi kamoa, mtume kaoa na miaka 23, mkiwa na miaka 45. Sasa miaka 20 na miaka 7 sijui 6.
So ni kweli una date na Lulu?
Hata kama ikatokea nikadate naye sio mtu mzima sio ni utu uzima wake.
It's not that bad kudate naye.
Yeah, sioni.
Umri kwako sio tatizo.
Sio umri tu sio tatizo, yani sio mtu mzima ni bado mtoto mdogo kwa sisi vijana. Hapo hamna mwanaume mdogo.
Unahisi ni mwanamke gani ambaye akiwa na umri huwezi kudate naye akiwa na umri mkubwa, na ni umri gani?
Mimi aanze aguse kuanzia labda 38, ila 35 30 ngapi? Ni watoto wadogo tunaruka nao.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Lulu Diva?
Lulu Diva mzuri, alafu ana ngoma ana mangoma makali Mnyamwezi.
Kuna ngoma yoyote ambayo mtafanya naye?
Yes, na ngoma naye. Na ngoma naye nzuri sana.
Kapteni wa voice kwa gani?